Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tungependa kukushukuru Mungu wetu kwa kipindi hiki. Umekuwa mwaminifu Mungu wetu, tulipoanza ibada tumekutukuza hata kupitia nyimbo. Masaa haya Mungu wetu, naenda kusikia neno lako. Neno hili Mungu wetu lina nguvu ndani ya maisha yetu. Neno hili Mungu wetu inaleta uzima ndani ya maisha yetu. Neno hili Mungu wetu inaleta hata roho na uzima tunaposoma na kuelewa. Na zaidi Mungu wetu ni neno ambaye ni kioo ambayo tunaweza kujipeleleza kama Wakristo. Tunapoipokea Mungu wetu, kaa nasi Mungu wetu na tuweze kutekeleza kulingana na mapenzi yako. Kwa Kristo Mwokozi tumeomba tukishukuru. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ningependa kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii niweze kuleta ujumbe wa Yesu, neno la Mungu ambayo inaleta uzima ndani ya maisha yetu. Nataka kusema ya kwamba nimeokoka na nampenda Yesu, ni rafiki yangu, na najua ya kwamba Mungu huyu ambaye tunamtumikia hatatuacha kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa mahali hapa, you are in the right place. Kaa ukitarajia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili tumeambiwa ni neno ambayo ina nguvu, ambayo inaleta uzima ndani ya maisha yetu. Tena neno hili ni kioo ambayo tutajipeleleza sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tumeweza kusoma neno katika Wimbo Ulio Bora mlango wa pili yote, na hapa mimi naelewa ya kwamba inazungumzia mapenzi ya watu wawili. Tunajua sisi tulio wazazi, kuna mayouth mahali hapa, kila mtu angependa kupendwa na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Especially the couples, especially mafiancés. Bwana Yesu asifiwe. Mungependa kupendana, sijui hiyo love iko size gani. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo Ulio Bora inazungumzia watu wawili, na anasema pendo hili inapaswa tutulie ama tungojee mpaka wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiingia katika kitabu cha First Peter, ambaye Peter wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7 hadi 14, kuna mambo kadhaa ambayo tutaweza kujifundisha. Na kwanza kabisa hichi kitabu iliandikwa na Apostle Peter akiandikia kanisa kwa yale walikuwa wanapitia. Tunajua ya kwamba lazima tutiane moyo katika maisha ambayo tunaishi, ama Wakristo ambao wa karne hiyo walikuwa discouraged, walikuwa wanapitia changamoto tena nyingi sana, lakini Peter anawaambia kwamba mjitie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili neno ambayo tumesoma, kuna vitu vinne ambayo tunataka kujifundisha kupitia hili somo la leo. Somo la leo inasema ya kwamba siku zote vitu zitapita. Kila kitu itapita katika ulimwengu huu na tutabaki na Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu itapita. Vile unavyo, vitu ambavyo unavyo zitapita. Lakini inapopita, neno hili inatuhimiza tufanye vile. Kwanza kabisa amesema neno hili, anasema tuwe watu wa maombezi. Ukiwa mtu wa kuomba kila wakati, unapopitia vitu ya furaha, jifundishe kumshukuru Mungu. Mungu anapendeza na roho wa kunyenyekea na kumwomba. Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia dhiki, Mungu anasema ya kwamba silaha kubwa ni kukaa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kila mmoja hapa, nikisema kila mtu ashuhudie, ulipomwomba Mungu kitu Aliweza kukutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kutimiza kwake ni ahadi yake Mungu. Neno hili ambayo tunaisoma ni neno la ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tu kama binadamu, imani yetu iko haba kidogo, hatuamini. Maana mengine labda uliwahi omba hukuwahi pata, lakini Mungu, mimi naamini ya kwamba siku moja, one day one time, itakuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Mungu inasema ya kwamba tusimame katika maombi. Peter anasema hivyo akiambia kanisa ya kwamba sote tusimame katika maombi. Iwe ni silaha yako kila saa, kila dakika, kila siku na mwaka unaopita. 2023 ilipita, 2024 ilipita, hivi sasa tuko 2025, it is almost elapsing. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa unasema hauna kitu ya kumshukuru Mungu. Tuendelee kushukuru Mungu kupitia maombi. Jifundishe kuwa mtu wa kuzungumza na Mungu. Juzi waliokuwa Bible study, mimi napenda nilikuwa. Na neno la Mungu imesema ya kwamba inaleta uzima ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina nguvu kushinda nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kioo. Maana anasema Mungu anapozungumza, anasema wewe unayatekeleza haya ama tumesikia tu. Mchungaji alisema si habari, it is not the news. Ile kama inatangaza kwa news ya kwamba saa hii ni taarifa ya mahubiri. Hapana. Neno la Mungu ni neno ambayo ni tofauti kulingana na matangazo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hili neno la Mungu katika moyo wako, iweze kukusimamisha kama Mkristo, uweze kuenenda katika madili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kitu cha kwamba amesema ya kwamba tusimame kwa maombi. Ya pili ambayo tunasema tunataka kujifundisha, tunataka kuzungumza juu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kitu kubwa sana. It's a very big virtue. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ambao huwezi hata kueleza ni kitu kubwa. Ndio maana nimetangulia nikazungumzia watu wapenzi, watu wawili. Sijui ni kadri ya upendo gani iko pahali pale, lakini ya Yesu ni kubwa kushinda ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wote wanapokuacha utabaki ni Mungu peke yake. Anasema njoo mwanangu, ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ambaye anasema tupendane sisi kwa sisi inamaanisha si ya unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema pendo hili ambaye Kristo alikufa kwa ajili yetu, yako na mimi, ni kubwa mno. Na Mungu anasema ametuachia hii upendo, tupendane sisi kwa sisi kama Wakristo. Na anasema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo inatutoa sisi katika upendo wa Mungu. Katika matamshi yetu, katika matendo yetu. Jipime kulingana na lile Mungu amesema ni kioo. Wewe unapenda watu. Wewe unapenda jirani yako. Kwa mfano, umesikia kwamba kuna msiba kwa majirani. Unaanza kujipeleleza. Unasema hata huwa haendi ya watu. Wewe ni nani kuhukumu? Fanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi ya Mungu, usifanye za watu. Fanya kazi ya Mungu vile Mungu anakutaka wewe kibinafsi. Whether watu waje wasipokuja, fanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hiyo. Asubuhi nikihubiri nikazungumzia juu ya malaika Gabriel ambaye Mungu ametuachilia sisi kuwa kielelezo ndani ya maisha yetu. Malaika huyu anapeleka report kuhusu wewe ndani ya maisha yako. Is it a positive report? Report ambayo inapelekwa kwa Yesu Kristo. Ni ripoti ya kumpendeza Mungu ama ni ripoti mbaya? Bwana Yesu asifiwe.
Leo neno la Mungu inasema kwamba umesengenya, malaika anapeleka, amesengenya. Si mimi naona, mimi naogopa hiyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unapofanya hauko peke yako, uko na malaika wa Mungu Gabriel, si mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Si mchungaji, msimwangalie anapeleka barua kwa Mungu vipi, yeye hajawahi fika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ambaye Mungu ametuachia ndio hiyo Angel Gabriel anapeleka. Umependana na watu nyinyi kwa nyinyi kama Wakristo, kwa vijana, kwa watoto, kwa kanisa. Ndio maana asubuhi nimewapongeza nikisema asanteni jinsi mlipokaribisha Baba Askofu. Mlimuonyesha upendo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na najua Gabriel alipeleka ripoti mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Angel Gabriel ikae ndani yako, akupelekee ripoti kamili kwa Kristo. Leo umesaidia nani? Leo umemwombea nani? Katika maombezi yako umefikia, umenyosha mkono yako kwa jirani. Umpendeze Kristo siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu ikae ndani yako. Ya tatu inazungumzia mambo ya kukaribishana. Bwana Yesu asifiwe. Si kukaribishana kuchunguzana ya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu anasema we show hospitality to one another. Bwana Yesu asifiwe. Usikatae hata kuchukua ushirika. Wale wa kuchunguza waendelee kuchunguza. Wale wa kutenda mema tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tukaribishane sisi kwa sisi. Maana unapokuja kwangu nikiwa chini, nikitoka hapo hata sitamani utoke nje ya mlango yangu. Maana umenibariki. Peter alijua vile Wakristo walikuwa wanateswa sana. Maybe wengine hata yani unaenda kubisha mlango ya mtu, lakini mtu anakuona kama takataka. Kuna mtu alikuwa ananiambia neno la Mungu anasema ya kwamba sijui ni jinsi gani ambayo tunapaswa kukaribisha Kristo ndani ya nyumba zetu. Ni jinsi gani ambayo unakaribisha Mungu ndani ya mioyo yako. Huwezi kukaribisha Mungu wewe hivi hivi. Ni sisi binadamu ambao Mungu anatutumia ili tupate ripoti kamili, ama tunapofurahisha mwenzako. Nashukuru Mungu nilisema ya kwamba ahadi yake ni yes and amen. Unapotenda kazi ya Mungu kwa kukaribishana, there is a reward. Bwana Yesu asifiwe. Si bure. Nimesema ya kwamba wale wanaendelea kuongea waendelee kuongea, kwa kwamba ati anajionyesha anazo. Yeye anataka kutafuta ripoti nzuri iende kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kuongea hapo ukisema ilikuwa ikaenda, wacha iende. Lakini ripoti ambaye Mungu atakuzungumzia wewe, baraka itakushukia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope kutenda mema, iwe ni mchana iwe ni usiku, siku zote. Hapo kwa Biblia inasema kuna mtu aliwahi tembelewa na mgeni, akawa labda unga yake imeisha, akaenda kupisha kwa jirani, akamwambia kwamba sisi tumelala. Umelala vipi na mtu anapisha mlango na unaongea? Bwana Yesu asifiwe. In brackets, uchoyo. Uchoyo mkubwa mno. Umelala saa ngapi na unaongea? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mgeni amefika. Wale wanatoka bara, tunajua saa zingine unaweza kutembea kutoka hata hapa mpaka Voi ama Mtitu, lakini ukifika pale umeishiwa na pumzi, umeishiwa na nguvu, maana hamna mbele na nyuma, hauna hata maji ya kukunywa. Lakini mtu wa Mungu, maana mimi ninajua watu wote ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Service to man is service to God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinitoa hapo, mimi sitabakua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninapomtumikia mtu yeyote, Ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe utatoa nafasi yako vipi Mungu anaposema tukaribishane sisi kwa sisi. Utakaribisha huyo mtu unapomwambia ya kwamba nimelala mimi na watoto wangu. Umelala vipi na umeshiba? Yeye hata hujamjulia hali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze sana kugusa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tena katika kifungu hii ya Peter anasema ya kwamba tutumie karama kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ili tunapokaribishana kuna karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilihubiri kuhusu hii karama. Na sijui kama wewe uliweka ukajiweka mahali ambao karama hiyo umetumia kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Peter alikuwa anaambia kanisa ya kwamba tumia karama ambayo Mungu amekupatia. Nilitangulia kusema ya kwamba hakuna binadamu ambaye yuko useless katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unaweza kuombea mtu, ombea tena, endelea vizuri sana. Maana ahadi ya Mungu anasema atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kubariki mtu, mbariki zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Because baraka za Mungu anasema atakujalizia. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ule mtumishi, ule mama wa Sarepta alipomkaribisha mtumishi Elisha, ikawa unga ni kidogo, ndio hao wakusema mimi nimelala na mtu ana njaa. Huyu mama alikuwa anaokota kuni. Mtumishi wa Mungu akamwambia nitengenezee mkate. Akasema ya kwamba hii unga ambayo imebaki ni mimi tule na mtoto wangu na tufe. Inamaanisha yalikuwa ni ya mwili, lakini Elisha alimwambia nitengenezee kwanza. Hakusita. Maana alikuwa na hospitality ndani yake. Mtu wa kukaribisha mtu wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kukaribisha mtu wakati wowote. Biblia inasema ya kwamba alipopeana, wakati alikuwa anapotengeneza mkate, iliongezeka. Baraka zako pia inaweza kuongezeka tunapokaa kwa umoja, kwa kupendana na kukaribishana. Mambo ya uchoyo tuweke kando. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wa Kristo kamili ambaye inapendeza Kristo. Nimekwambia unapofinja huko Angel Gabriel anaona. Bwana Yesu asifiwe. He's taking the report to Jesus Christ. Sijui Mungu ametuwekea percentage gani. Sijui wewe uko na kadri gani. Mungu akiwa ameketi katika kiti cha enzi, uko level gani? Bwana Yesu asifiwe. Karama ambayo umetumia, karama ambayo umepewa na Yesu Kristo, anasema utumie vizuri. Maana hata unapoitumia vibaya atachukua ampatie mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba neno la Mungu inasema ya kwamba tunapotumia hizi karama, kama ni kutenda kazi ya Mungu tenda, kama ni kukaribishana twende hata kwa jirani. Hapo mbeleni alikuwa anasema, ukizungumza verse 12 inasema ya kwamba hata maneno yetu tuzungumze kama jinsi Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yetu hiwe katika matendo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumuige huyu Yesu. Maana mimi nikiiga mfano wa mtu fulani, mimi si yeye. Unakuwa photocopy za watu. Be yourself. Bwana Yesu asifiwe. Mpendeze Mungu kupitia karama Mungu amekupatia. Mazungumzo yako iwe ni mazungumzo kama ya Yesu. Ukizungumza mtu anasikia furaha. Ukizungumza kwa upande mwingine haileti furaha, mtu anatoa machozi. Kuna watu hawana mazungumzo mazuri. Yaani unazungumza inachoma, Lakini machozi yatoka. Sijui hiyo ni level gani. Sijui ni theory gani, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema ya kwamba mazungumzo yetu iwe kama ya Yesu. Zungumza kitu ambayo yani ningependa kukaa na wewe. Ningependa kukaa karibu na wewe siku zote. Lakini ya kwamba nikikuona pale na kanyaga, Angel Gabriel yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ukijua ya kwamba karama ambayo Mungu amekupatia, usitumie viungo hivi ambayo Kristo amekupatia kwa njia ambayo ipendezi Mungu. Tutumie hizi karama ama sehemu hizi Mungu ametupatia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu atakaporudi akukute uko tayari na unampendeza Kristo. Kuanzia leo usiangalie mtu amekuja ama haja kuja. We fanya kadri ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Do what you can. Fanya mpaka uanguke basi Kristo aone. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakuinua na atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tudumu katika maombi. Nimezungumza mambo manne. Nimesema ya kwamba tudumu kuwa watu wa kuomba. Ya pili nimezungumza ya kwamba tuonyeshane upendo sisi kwa sisi. We don't expect tutoe watu wengine kutoka sijui nchi gani akuja atupende. Ni sisi, mimi na wewe tupendane. The virtue must be at the center. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile utafurahisha Mungu bila kupenda mwenzako. Ya tatu nimesema tukaribishane sisi kwa sisi. Kwanza hata nimesahau kwa matangazo. Ushirika tutakuwa kwa nani? Tutarudi hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kunyosha mikono haraka. Uwe nazo, hauna chai, huna chochote, weka mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki chai, hiyo tu ni kusindikiza siku. Lakini the main thing ni fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika tukitoka pale kwa nyumba yako, tumeng'ung'uta miguu ama tumefurahia? Tulisema mambo ya kuchunguza, wale wa kuchunguza endelea. Wale wa kuchunguza tu hauna viti, hauna ni, endelea. Sisi tutafanya ushirika, tutaomba, tutaondoka. Tukuachie baraka. Next time hakuna vitu, tutapata viti in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Umetupatia maji bila chai. Next time tukija tutapata chai in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu ni wa baraka. He has our portion. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko kwa program wa Mungu siku zote. Huo mimi naambia mimi na watu wangu nyumbani ya kwamba tunapokosa imeenda kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Unanungunika sababu gani? Siku wewe Mungu anakuletea the following day. So furahia kwamba asante Mungu, leo sina, but tomorrow utanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunajua haya, lakini sahani zitapigwa, maneno itawekwa, maana tumekosa. Nani alisema haya? Namuita mwenzako useless. Kivipi? Ameenda amekosa, afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Afanye nini? Muonyeshe upendo na mkae kwa maombi hii ambayo tumetangulia, ya kwamba Mungu tunajua leo tumekosa, but kesho utatupatia. Bwana Yesu asifiwe. So kitu ya kwanza tumesema maombi, tuonyeshane upendo, tukaribishane na tutumie ya nne, tutumie karama kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kuonyeshana ya kwamba unaweza. Tunafanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Atuombe. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena Kuni pako Mungu wetu kwa ajili ya neno lako ambayo inaleta uhai ndani ya maisha yetu. Neno hili Mungu wetu ikae ndani ya mioyo ya watumishi wako, watembee wakijua kwamba Mungu wetu umeweka karama ndani ya maisha yao. Karama hizi Mungu wetu endelee kuchochea ndani ya watu wako. Hili Mungu wetu tukuombe, tunapokuomba kwa unyenyekevu uweze kutujibu. Tunapoonyeshana upendo kwa sisi, Mungu ulisema ya kwamba utaamuru baraka. Baraka hizo Mungu mimina kwa ajili ya watu wako. Asante Mungu wetu, umesema tukaribishane sisi kwa sisi. Mungu wetu, kila mmoja ambaye atafungua milango yake siku zote uweze kumbariki Mungu wetu. Asante Mungu wetu kwa sababu umezungumza nasi. Pokea sifa na heshima, maana unastahili. Na ni kwa Kristo Mwokozi tumeomba.